Hakuna kitu cha thamani katika maisha ya dunia kama wakati. Zamani, alwakati, wakati ndio kitu bora, kwa sababu haya yote ambayo unataja wewe hawezi kupatikana isipokuwa ndani ya wakati. Huwezi kujenga, lazima uwe ndani ya wakati. Huwezi kupata mke mzuri, lazima uwe ndani ya wakati. Huwezi kuwa na mali, lazima uwe ndani ya wakati. Wakati ndio kitu bora zaidi. Lakini niulize swali moja kubwa, wakati wako umeutumia vipi katika Uislamu? Kwa sababu thamani ya wakati kwetu, hata maamrisho ya Mwenyezi Mungu yapo ndani ya wakati. Ukizungumzia swala, Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala kwa Muislamu ina wakati maalumu. Ukizungumzia hija, hija ina wakati maalumu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, masiku machache. Funga imo ndani ya wakati, hija imo ndani ya haji, imo ndani ya wakati. Alhajju ashhurun ma'lumati, hija ni miezi maalum. Unapozungumzia zaka, zaka imo ndani ya wakati. Idha hulu alayhi alhaul, inapofika mwisho wa mwaka. Ma qimatul waqti indana nahnu, ya kama mwanadamu wa Kiislamu, wakati wako umeuthamini vipi? Vipi unavyotumia wakati wako? Ikiwa maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yamo ndani ya wakati, karanahu bil waqti, Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na wakati. Ma qimatul waqti indana nahnu, je, sisi wakati tumeupa thamani gani? Lakini leo inafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu anasema wal asr, anaapa na wakati, anaapa na zama za alasiri, anaapa na zama za mwisho. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yule ambaye atauchezea huu wakati yuko katika hasara kubwa sana. Lakini leo sio ajabu kwa mwanadamu wa Kiislamu akamwambia niko napoteza poteza wakati. Wakati sio jambo la kupoteza. Wakati inabidi utumie kumsabihi Mwenyezi Mungu.
Toka umeamka, toka asubuhi mpaka sasa, umemsabihi Mwenyezi Mungu mara ngapi? Umesema la ilaha illallah mara ngapi? Umesema ya Hayyu ya Qayyum mara ngapi? Toka umeamka mpaka asubuhi umesoma Qur'ani juzuu ngapi ama aya ngapi?
Lakini toka umeamka mpaka leo, toka umeamka asubuhi yako mpaka saa hizi umetukana mara ngapi? Umesengenya mara ngapi? Umewasema watu vibaya mara ngapi? Umemtakia mwenzako shari mara ngapi?
Huyu asifanikiwe, huyu yani huyu ananidai sana, yani huyu simpendi. Mangapi ambayo
umetumia wakati wako kuyasema yaliyokuwa maovu? Wakati ndio kila kitu, wakati ndio jambo bora zaidi, na wakati unaendana na katika dunia hii, wakati unaendana na maisha yetu katika dunia. Bi maana unapotumia wakati wako mzuri, basi ujue ndio unatengeneza heri yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila siku inapopita, bali ujue ndio wewe pia unaondoka. Anasema msemaji, ya mwanadamu alam anta ka ayamun, e mwanadamu,
ya wewe ni masiku. Ya mwanadamu, e mwanadamu, alam anta ayamun, ya wewe ni kama masiku. Idha dhahaba yaumun fataba ba'duk, inapoondoka siku moja,
basi ujue na wewe ndio unaondoka hivyo. Jana imeisha, basi ujue na katika umri wako ushapungua.
Leo inaisha, basi ujue na katika umri wako utapungua. Alam anta ayamun,
wewe ni masiku tu. Je, wakati wako na katika hii dunia umetumia vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakufanya hapa isipokuwa tuko kwa muda mchache sana, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza Katika surati Isra anasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira tabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal-hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila wa kulla al-insani alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. فإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناهم تدميرا. وكم أهلكنا قبلهم من القرون من بعد نوح وكفى بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن يريد وجعلنا لهم جهنم يصلاها مذموما مدحورا. من كان يريد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن أولئك كان سعيهم مشكورا. إلى آخر الآية.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia man kana yuridu al-akhira wa sa'alaha sa'yaha, yule ambaye anaitaka akhira na akaipigania ataipata akhira, na yule ambaye anataka moto basi Ni maana wakati wako katika maisha yako ambao unaishi katika dunia hii yanaweza yakupelekea
atapata moto. ukaipata akhira ya Mwenyezi Mungu, ukaipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama yanaweza kupelekea ukapata moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe. Haya yote yanatokana namna gani wakati wako unavyotumia katika hii ardhi.
Wewe ni yule ambao unauthamini muda na kutumia muda kumtaja Mwenyezi Mungu,
ama wewe ndio yule ambao muda wako sio thamani na unatumia muda kumwasi Allah Subhanahu wa